Siku yako ya kwanza ya kutengeneza sabuni ya maji, anza kwa kuvaa gloves, nikimaanisha kwamba vifaa kinga. Vaa gloves, lakini pia vaa maski kwa ajili ya tahadhari. Vaa buti, anza kwa kuchukua chumvi yako pamoja na mkasi. Msikilizaji, subscribe kama unapenda ujasiriamali. Utamimina chumvi katika jaba lako tupu au chombo kile ambacho utakuwa umekiandaa kwa ajili ya kufanyia mkorogo. Baada ya kuweka chumvi katika jaba tupu ambalo halina chochote, hatua itakayofuata basi utamimina siles. Siles ina majina mengi msikilizaji, inaitwa Ungarol au wengine pia wanapenda kuita Texapon. So wakitaja hayo yote ujue kwamba wanakuambia kwa habari ya siles. Na chumvi pia inaitwa sodium chloride. Chumvi nzuri ya kutumia msikilizaji siku ya leo ni kuambia kwamba ni chumvi ya mawe, ndio inatoa matokeo mazuri ya sabuni yako ya maji. Karibu sana kwenye Ujasiriamali msikilizaji. Ikiwa unapenda kujifunza ujasiriamali, elewa kwamba hii ni channel muhimu na inaweza ikakusogeza wewe kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo nikusihi sana subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Lakini pia msikilizaji, mimi binafsi naitwa Mwalimu Almasi, namba zangu za simu ni 0783505971. Kwa hiyo tumejaribu kukuandalia kitabu kizuri ambacho kitakusaidia, kinaitwa Miliki Kiwanda Chako kama kinavyoonekana katika display. Siku ya leo tumekusogezea hapa kitabu hiki, tumekuandikia mtiririko wa mafunzo na madarasa yote, hatua kwa hatua, utengenezaji wa sabuni, vipimo vya sabuni, unaanzia wapi, perfume gani utumie, vipimo vyote kwa ujumla. Kwa karibu sana kujipatia nakala hii ya kitabu, unaweza ukaipata katika PDF, lakini pia iko katika format ya hard copy. Kwa hiyo yote na yote, ukihitaji kupata kitabu chetu lazima uwasiliane nasi kupitia namba za simu 0783 500 971. Wa mikoani pia tutawapostia kwa njia ya basi, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kuwatumia kwa njia ya simu, email au WhatsApp tutawatumia. Karibu sana kwenye Ujasiriamali msikilizaji, tuendelee. Baada ya kuweka chumvi pamoja na siles utakoroga. Baada ya kukoroga utaanza kuweka jagi moja la maji, kisha ukorogaji unaendelea. Msikilizaji, kumbuka kwamba ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Usianze kulia kwenda kushoto afu baadaye ukabadilisha uelekeo, hapana. Uelekeo ule ule ambao utaanza nao, tembea na huo huo mpaka mwisho wa zoezi lako la utengenezaji. Kwa nini? Kwa sababu hii ni formula ya uzalishaji wa bidhaa nyingi sana za kijasiriamali. Hata viwandani pia wanatumia formula hizi hizi za uelekeo mmoja. Kwa hiyo usitengeneze tofauti na hivyo, unaweza ukapata matokeo tofauti afu baadaye ukaanza kulaumu. Msikilizaji, hii ni fursa kwako, unaweza ukafanya. Sio lazima uwe na mtaji mkubwa, hapana. Unaweza ukaanza na 25,000 uzalishaji wa sabuni ya maji. Hujui wapi pa kuanzia, wasiliana na Mwalimu Almasi, atakupa maelekezo mazuri ili na wewe uwe mzalishaji. Baada ya kukoroga msikilizaji, hatua itakayofuata utaweka tena jagi lingine la maji, na ukorogaji wakati huo unaendelea kama kawaida kuelekea upande mmoja. Kwa nini unawekaje, unatofautishaje muda wa kuweka maji haya? Unaangalia ule mkorogo wako ukichanganyikana vizuri, basi unaongeza jagi moja la maji huku unaendelea na ukorogaji kama kawaida. Ukiona kuna matokeo yametokea tofauti au matokeo mazuri ambayo yanaridhisha, basi unachota tena jagi lingine la maji unaweka kwenye mkorogo wako huku unaendelea na ukorogaji kama kawaida na kama anavyofanya hapo. Yamkini hauna kazi ya kufanya au una ajira yako tayari, sio mbaya ukafanya hii kwa ajili ya kazi ya ziada na pia kujipatia kipato cha ziada. Lakini kwa wewe ambaye hauna kabisa kazi ya kufanya, unaweza ukaamua kujiingia katika darasa letu ujifunze, uelewe hatua kwa hatua, vipimo, malighafi nazipata wapi, nitakuelekeza kila kitu. Zeni iwe ni kazi yako ya siku zote. Na watu wengi wanafanya, wanaishi na hii kazi na inawasaidia maisha yao, wanaendesha mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na jamii pamoja na familia ambayo yanazaliwa na hii biashara ya utengenezaji wa sabuni ya maji nzuri kabisa, multipurpose liquid soap. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kirahisi sana msikilizaji. Unaweza ukafikiria kwamba biashara ya mtaji mdogo, mimi naweza nikasema ni sabuni ya maji, kwa sababu unaweza ukaanzia na shilingi 23,000 kutengeneza lita 25. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Baada ya hapo utachukua glycerin. Kwa nini tunaweka glycerin? Ili kwamba mtumiaji au mteja wetu atakapotumia sabuni yetu basi asipauke mara baada ya kumaliza matumizi. Kuna sabuni ambazo ukimaliza kutumia mikono inapauka. Kwa hiyo sisi tunapoweka glycerin tunaepuka kupauka kwa mikono ya mteja wetu. Soko letu lifike mbali au balozi wetu. Baada ya hapo tunaweka perfume. Perfume ya leo tumechagua kuweka bubblegum smell ambayo inanukia vizuri sana kwenye sabuni yetu. Jaribu sana kuweka perfume ambayo inavutia na ni nzuri. Lakini pia baada ya hapo tunaweka citric acid.
kwa ajili ya kuhifadhi au kwa ajili ya kutunza sabuni yetu iweze kukaa muda mrefu zaidi bila kuharibika au kuexpire. Na hiki ndio kitu pekee ambacho kinatupatia expiry date. Baada ya hapo msikilizaji, tunaendelea na ukorogaji kama kawaida na kama unavyoona. Baada ya hapo tutachukua ndoo nyingine pembeni. Katika hii ndoo tutaweka maji kiasi. Ukihitaji kujua idadi ya vipimo utachukua kitabu au utaingia katika madarasa yetu ili ujifunze zaidi, utengeze bidhaa ambayo ina ubora na itaenda kufanya vizuri sokoni na utapata soko kubwa, na hata wale wateja watakuwa mabalozi wako wazuri, kwa sababu bidhaa yako tu itakuwa inajitangaza katika matokeo mazuri. Kwa hiyo ubora wa sabuni msikilizaji uko katika mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, manukato au inavyonukia ile sabuni, ndio maana wateja wengine akinunua ananusa. Lakini jambo lingine la pili ambalo linafuata ni mapovu, utoaji wa povu, yani ule uzito wa ile sabuni yako. Na jambo lingine ni muonekano wa ile sabuni. Kwa hivyo vitu vitatu ambavyo vinaonyesha ubora wa sabuni yako. Huku pembeni baada ya kuweka hiyo ya kwanza nilitanguliza ni inaitwa carbonate, sodium carbonate au magadi soda au soda light, lakini pia nikachanganya na sulfonic acid nikakoroga, nikaja kuhamisha kwenye mkorogo mkubwa. Na huku nitakoroga angalau dakika 15. Baada ya hapo nitaiacha sabuni yangu kwa kuifunika ili isipoteze perfume bezeni. Baada ya hapo nitakuja kufungasha baada ya masaa 5. Kwa baada ya kukoroga dakika 15, iacha sabuni yako ifunike angalau masaa 3 mpaka 5. Baada ya hapo utarudi utakuta imeshashusha povu, then utaipaki kwenye madumu, utaweka lebo. Kama una level ya lebo, utaweka lebo, utapeleka sokoni. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Ulikuwa na mimi mwalimu wako Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Karibu sana. Tumekuandalia pia Ujasiriamali ni Ajira, hicho kitabu tumekuandikia sabuni za miche. Kwa karibu sana. Hapa ni sehemu sahihi sana ya kujifunza ujasiriamali. Asanteni sana kwa kuwa na sisi LODNESS.